Jadi tumeshaielewa kama ndio ukweli wetu wa kuishi. Tunatamani watu waelewe, tunafanyaje? Tukaseme ni uinjilisti au tukaseme ni nini? Nikaambia, kwani neno uinjilisti unajua maana yake? Maana ya neno uinjilisti ni lugha inayotokana na neno evangeli. Evangeli ni lugha inayomaanisha kwa Kiebrania ya kuwa ni habari njema. Evangelism ndiyo inayozungumzia tangazo la habari njema. Kwa hiyo injili, uinjilisti ambao ndo evangeli, yani evangelist ndo inayotokana na neno uinjilisti, ni evangelist, ni habari njema au good news kwa Kiingereza, good news. Ambapo sasa je, hilo neno lilitokana na nini? Ni Biblia au ni lugha tu za hao wenzetu? Ni lugha ya wenzetu, lakini Biblia ikaona ni vema hiyo good news evangeli, yani walikuja wakaambia mwana wa Mungu alizaliwa kwa ajili yenu na aliwafia msalabani. Kwa hiyo kupigwa kwake ninyi mkapona. Watu wakakusanyika wasema evangeli, yani good news, yani taarifa nzuri. Kwa hiyo ndo sasa ile taarifa nzuri, alafu anawaambia kawaambieni na wengine. Kwa hiyo unaenda kuambia taarifa nzuri, ndo evangelist ambao ndio uinjilisti. Kwa hiyo uinjilisti linaweza likatumika kwa namna yoyote, lakini lisiwe katika usadifu wa neno la Mungu la Yesu kwa kadiri ya Biblia. Lile ni lugha ya watu kabisa, na wanaendelea nayo kuitumia hata hivi leo, hata wasio na dini. Na ndiyo maana kwa wale ambao wamefanikiwa kufika Israeli, mtakuta pale wanasalimiana shalom, wanasalimiana shalom. Wawe ni Wakristu wawe sio Wakristu, wanasalimiana hivyo. Wale ambao wamefika Warabuni utasikia wanasalimiana salamu alaikum, walaikum salam, hata kama sio Waislamu, kwa sababu wengine huwa wanahisi Warabuni wote sasa ni Waislamu. Ndivyo wanavyohisi, wanajua hivyo kwamba wote kule Warabuni ni Waislamu, lakini sivyo. Pana wengine ni Wakristu kabisa, tena wa Kisabato, alafu ni Waarabu. Na kuna wengine dini hawana kabisa, kuna wapagani na watu gani na wanajadi. Warabuni wapo. Maana ninapozungumzia wanajadi nishawaeleza kila mtu ni mwanajadi. Changamoto iliyopo ni kujielewa tu kwamba wengine hawajajielewa kama ni wanajadi, wanajua wao ni binadamu. Maana jadi tulisema ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi. Na hao viumbe wa kwanza sio Adamu na Eva, kwa sababu Adamu na Eva ni majina kutoka mashariki ya mbali. Je, mtu wa Mbeya au mtu wa Mwanza, Shinyanga huko Msukuma, aliwezaje kujua huyu ni Adamu, huyu ni Eva? Alikuwa na lugha yake aliyokuwa anaitumia kutambua utangulizi wa mtu wa kwanza ni wa kike na wa kiume kwa majina yake. Na wale wazee walioishi nao katika kuishi kwao walikuwa wakiwaeleza kwamba mtu wa kwanza ni fulani na wala sio Adamu wala sio Eva. Lakini baada ya vitabu hivi kuja, tukapokea majina makuu manne ambayo mpaka leo yanaitesa Afrika. Afrika inateswa na majina makubwa manne tu, mengine yote ni ya ziada, mengine ni viunganishi vya majina hayo yanayoitesa Afrika, na sasa yameendelea kuitesa dunia kwa ujumla. Majina hayo ni majina gani? Kuna ambaye anaweza hata akajaribu. Majina manne tu ndio yanayotesa dunia. Baba, naona nataka ujaribu. Jina la kwanza Yesu Kristo ni jina ambalo limekuja na Mary na si jina lenye uhalisia katika kuishi kwetu.
Yesu.
Miaka 1200 iliyopita hilo jina lilikuwa halipo hapa kwetu Afrika. Miaka elfu ngapi? 1200. Jina lingine nani ajaribu?
Shetani.
Shetani si jina la kiumbe kilichopo wala kilichowahi kuishi wala kinachoendelea kuishi. Ubaya uko ndani yenu ninyi wenyewe, na kukiuka kwenu mema ya kuishi ni laana mnapata, mmelaaniwa. Na ndio maana nikasema laana za wengi zinatokana na maisha walioyaishi. Jina lingine ni Adam na Eva.
Mtume Muhammad.
Hawa wamekuja juzi tu.
Ala.
Hawa wamekuja juzi.
Ila kuna kitu nataka unisaidie, yani unifundishe.
Naam. Naam.
Roman Catholic kipindi cha Pasaka wanawasha moto ambao yani magogo makubwa sana, na katika ile misalaba inakuwa imefunikwa na vitambaa vya bluu, na wanaosali usiku inabidi waende wamevaa nguo nyeusi ama za bluu. Ule moto unakuwa una maana gani labda?
Ametoka nje ya mada lakini ameuliza swali zuri. Wangapi mnajua hichi alichokisema?
Mimi najua.
Unajua? Yule pale tulikusanyika mahali. Baba, tuliwasha nini?
Moto.
Tukawa tumevaa nguo gani?
Nyeusi.
Tulikuwa kwenye kikao cha wachawi na warozi. Mimi na yule, maana wakati mwingine nikiwaambia na wengine nitawakaribisha, msijali.
Na picha zipo.
Na picha zipo. Moto huwa ni asili. Asili ya moto ni faida kwetu pia. Maana kuna wengine wakishasikia tu neno moto wanajua shetani. Nguo nyeusi inawakilisha Afrika. Rangi nyeusi inawakilisha Afrika. Na ndio maana wakati mwingine watu wanapovaa kaniki nyeusi wanawaambia kwamba hao ni wachawi, lakini sio hivyo. Lakini pia nguo nyeusi inabeba nguvu. Si kama naeleweka? Nguo nyeusi inabeba nguvu. Nguo nyeupe inabeba nguvu.
Na ya bluu.
Ngoja tumalizie hapo ili nikueleweshe sana. Kwa nini wale wanavaa hivyo? Hao wanaoenda kwenye huo moto na kuvaa nguo hizo. Ile ni tambiko.
Na mnawasha kanisani.
Ni tambiko. Na pale ndipo wanapowafunga kabisa Waroma, msielewe mlianzia wapi, mliishia wapi, mtafanya ibada milele. Na wanaoenda sio Waroma wote, ni wale tu wenye tuvyeo tudogo tudogo na wale mtakaojipa kiherehere na nyie muende. Ila wanakuwa wana maana kubwa, ni tambiko la kuwatambika ninyi msielewe mnachokifanya.
Wanawasha na padri.
Mtaendelea kulipa kodi na ada kwa serikali ya Rumi, na wakati ninyi ni Watanzania.
Na mnaambiwa mchukue mkaa hata
Yeah. Na mkaa mnachukua. Na ule mkaa sio bure, ni baraka kabisa, kwa sababu ni tambiko mmefanya. Lakini nenda ufuatilie kwa nini wanavaa nguo nyeusi. Asili ya mtu wa kwanza na mke wake. Niliwaambia waliumbiwa wapi?
Kemeji.
Afrika, kando ya mto Naili, katika mji wa Kemet iliyo Misri ya leo. Ni Afrika. Kwenye grupu wangapi kwanza hampo kwenye grupu jamani? Maana kwenye grupu mambo yanapita pita, japo yanakaruga kaajabu ajabu. Ulizeni kama mkaelewi. Papa anaenda kumsujudia Black Madonna ambaye ni Yesu mweusi. Yesu mweusi. Sasa huyo mzungu alitoka wapi? Haya, hata huyo Yesu mweusi wenyewe ametoka wapi? Yule ni Black Madonna ambao ni watu wenye asili yetu ya Afrika. Lakini katika vikao walivyokaa wakaamua waseme sasa Yesu hii tunasema hiki kisa, maana niliwaambia the Bible was written in a coded language, but that is mythology. Mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Sasa hadithi zetu za Kiafrika ndizo zilizochukuliwa na Warumi. Maana kumbuka nilishawatolea ufafanuzi kidogo, nikaambia kwamba unapoona dini ipo inabidi ujue ni kwa nini ipo, na usiwaze tu kwamba ni kwenda mbinguni. Dini ipo kwa sababu ya utawala. Nilishawatolea mifano nikawaambia wakati Mwafrika alipoanza kukengeuka, alianza kupokea viumbe kutoka sayari zingine na kuanza kuwatii na kuwaachia kila hatua kwa uongo aliouleta, na Waafrika wakaanza kukengeuka, ikafika hatua wakakiuka mema yao ya kuishi. Na hao viumbe nitawataja. Kwa bahati nzuri hata walipofikia tunapajua. Yaani wakati malaika wale waliokuja na huu uongo waliposhuka tunapajua. Japo sio kwamba walileta uongo tu. Hawakuleta uongo peke yake. Kuna walioleta faida. Na kumbukeni pia hao malaika walikuja baada ya Waafrika kuwa sasa wameshapoteza. Unajua watu katika utu tulianza kupotoka na kupotoshana kwa ya kwetu toka mwanzo kabisa, kabla hata ya viumbe hao kuingia. Na hao viumbe walikuwa wanakuja ni kama walivyokuja wazungu, vile vile mnavyoona wazungu. Kuna wazungu walikuja wakafungua zahanati. Kuna wazungu walikuja wakafungua dini, wakajifanya wanakupenda sana, wakakugawieni nguo bure. Wengine wakawagawia sukari. Huyu pia tukiwa kwenye kikao fulani, unakumbuka pale yule baba anatuambia kwamba walileta chumvi pale Bagamoyo, wakawa wanawagawia chumvi, wanasema jamani, vipi mnasemaje? Wanasema kijiji kizima hatuna chumvi, lakini kumbe wamerundika mle ndani pale Bagamoyo. Wanawagawia watu, wanasema sasa tunakupa chumvi, unasemaje? Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa unabatizwa unapewa kikombe ka chumvi, unaondoka nyumbani. Yaani unabatizwa unapewa ka kikombe ka chumvi, alafu unaambiwa uwe unakuja sasa. Ndivyo walivyotengeneza Wakristo.
Ndivyo walivyotengeneza.
Alafu na kingine, kipindi cha Pasaka kile wanabatiza wengi ni wazee, watoto inakuwa ni ibada ya wazee. Ni kwa nini?
Si umaskini, wazee wetu hawana hela. Sasa ushakwambia tukubatiza tunakupa na sweta, wewe ungekataa? Tukubatiza tunakupa na sweta na baridi nakupiga, wewe unakataa. Na wakati hata hujui vya kubatiza vinafananaje. Na ndio maana nikawaeleza kwamba katika hizo hatua sasa za kukiuka mema ya kuishi, Waafrika walipoanza kukiuka, ndipo sasa wazungu wa Kigiriki, nasikika? Wazungu wa kinini? Wa Kigiriki, ndipo wakachukua ile elimu na taaluma ya Mwafrika ambayo ilikuwa haijawekwa katika maandishi, wakaamua ngoja sisi tusimame na hii hatua, tufanye mapinduzi ya elimu. Mpaka leo ukiona mtoto wako anaenda nursery, ukiona mtoto wako anaenda kusoma shuleni, ile ni mali ya Mgiriki. Lakini mali ya Mwafrika sio hizo. Mgiriki aliandika tu alizozifikia kwenye taarifa ya mythology, mafundisho yake aliyoyapata kwa Waafrika toka mwanzo wa kuishi. Ndipo akaandika kuna sayari 9, lakini haziko 9, ni zaidi ya 9. Akaiteka dunia, vyuo vikuu vikaingia katika mfumo wa Mgiriki. Japo tulikuwa na vyuo hiyo Timbuktu ambayo iko ndani ya Afrika huko Mali Empire, ambayo ilikuwa chuo kikuu, wamesomea maprofesa wakubwa duniani, wakiwemo hata akina nani hawa? Akina nani, watoto wa mfalme wa kwanza wa Uingereza, Mfalme James wa kwanza, watoto wao wamefika Timbuktu kwa ajili ya kupata elimu. Na imefika hatua mpaka wakapewa tenda ya kuenda kuandika Biblia. Sio kwamba waliwapa tu wale kwanza, hata hivyo sio Waroma, ila ni tenda walipewa. Ni sawa na wewe leo wakuletee tenda wakwambia, sasa unasikia, tunaomba utuandikie kitabu kitakachokuwa mwongozo wa kijadi. Wewe unaandika, unaandika, wewe hujui maana. Baadaye ukishawaandikia ukiwapa, wao ndo wanasema yani hapa Mungu ndo kaleta kitabu, sio mtu mwingine, ni Mungu kabisa. Kwa hiyo pale katika maandishi ya ile Biblia wali-edit pia, sio kwamba waliandika tu moja kwa moja kaenda hivyo, wali-edit, likiwepo jopo la kina Francis Bacon, na hao wote was a member of Freemason. Lakini ukiambia watu Freemason wanakuambia jambo mbona kama nita ukakasi hivi, lakini hata hiyo Biblia yenu mnajua kama inamilikiwa na hao watu. Leo mnaambiwa inafutwa, alafu mnashangaa kitu gani? Haya, Mgiriki alivyowekeza akaweka kwenye elimu, mpaka hii ulionayo pale kijijini kwako ni elimu ya Mgiriki, na analipwa na anapata hela. Vita ikatokea kati ya Mgiriki na Mrumi. Mrumi na Mgiriki walipofanya vita, Mrumi akasema hapa hawa tunafanyaje? Unajua wazo huwa wanasema wazo linauzwa. Kwa hiyo Uingereza wakati natoa mawazo kwa Rumi, Rumi ikalielewa lile wazo. Maana kumbuka Uingereza au hiyo Scotland ni moja kati ya falme za nyuma sana, falme za mianzo kabisa za huko nyuma. Katika kutengeneza hiyo hatua wakakubali, wakasema sisi cha kufanya tuteke watu kiroho. Watu kama tukiweka kiroho hapo tumewamaliza kabisa. Na walitumaliza kweli kweli. Yaani hata ukifuatilia katika kuishi kwetu hasa Afrika, wengi wana dini kuliko elimu. Kwa hiyo Mgiriki ameshapigwa bao. Wengi wana dini kuliko elimu. Wakasema tuteke sisi watu kiroho. Na ndio maana leo mkisema mimi nimeanzisha dini, mnanichonganisha na Warumi. Maana mimi hawana taarifa zangu. Kwa hiyo mtakuwa mmenichonganisha mimi na Warumi, kwa sababu Rumi ni mali yao ni dini. Kama nilivyoeleza, elimu mali yao ni Wagiriki, elimu ya maandishi ya makaratasi. Ila sisi Kemet elimu zetu tunarithishana namna hii. Tunapiga soga story, tunataarifiana yaliyowahi kuwepo na yanayoendelea na ukweli wetu. Tunaweka hapa kichwani na tunarithisha vizazi vyetu vivyo hivyo. Kwa sababu tunazo taarifa kwamba hata baadhi ya vitabu vichache vilivyokuwa vimeandika yaliyo na uhalisia mkubwa vilipigwa moto. Hamjasikia kuna maktaba za kwetu zimechomwa moto hapo Timbuktu na Kemet? Walivichoma moto. Kwa nini? Hawakutaka tupate uhalisia wetu. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote yanayotenda. Ukweli umekuja kwa sura nyingine, na ukweli umekuja na upepo ambao sasa unaweka wazi kila jambo. Leo hii nilikuwa nikiwaambia Yesu si kiumbe kilichowahi kuishi. Kuna mtu ameposti juzi kwenye grupu letu, Muislamu mmoja akielezea juu ya habari ya, ilikuwa ni wiki iliyopita, shekhe mmoja wa Uarabuni huko akielezea juu ya habari ya Yesu, kikao walichokaa kuweza kuandaa vitu vya namna hiyo.
Alitofautiana kidogo na tarehe ambazo nazitoa, lakini najua wengi hamkuelewa, na wanaoelewa walijiuliza, au mfalme alituambia tofauti. Mwaka alienda sawa, ila tarehe na mwezi, no, yeye hakusema tarehe, alisema mwezi. Mwezi ulikuwa tofauti. Wangapi mlibaini hapo? Wangapi mlipabaini? Wangapi mlipabaini au hamjafuatilia taarifa zangu na taarifa za huyo Mwarabu? Maana wote hatukuwa tunasoma, si mimi si yeye. Wakati natoa taarifa hizi, sidhani kama mlishawahi kuniona hata nimekuja na notes ndogo nikawa naendelea kusoma na napatia taarifa. Hata yeye hakuwa anasoma popote, aliongea tu akasema mambo mengine mlidanganywa, ni vikao vilivyokaliwa. Nesia alizungumza, Nesia Council ambayo ni Nesia Conference iliyopanga haya yote tunayozungumza. Mwaka alipatia ni mwaka 325 AD, lakini mwezi alisema ni mwezi wa 10, lakini haikuwa mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 19. That is a document, na document hizo ninazo. Lakini sio kwamba alisema vibaya, kwa sababu hicho kikao kilikuwa na agenda nyingi. Yaani hata ningesema tarehe 1 mwezi wa kwanza nisingemshangaa. Na kumbukeni pia alichokisema na kile nilichokisema kina tofauti kidogo. Maana mimi hiyo tarehe niliyozungumza, nilizungumza walioyasema walikuwa maaskofu mia ngapi? Huwa ninavyowaambia, niliwaambia ni mia ngapi? Maaskofu 300 na ngapi? 328, mwingine 318. Maaskofu wa dini ya Rumi ndio waliokaa kikao Nesia Council au Nesia Conference sehemu ya Uturuki ya leo, wakasema Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ndiye Mungu na mama yake ni Mariamu. Lakini yule baba yeye alizungumzia jinsi ya kubadilisha mifumo ya dini na yeye alizungumzia tarehe, sivyo, ya kuzaliwa kwa Yesu, ndiye aliyokuwa anazungumza. Ndio maana nasema yuko sahihi, kwa sababu vile vikao havikufanyika siku moja au mwezi mmoja katika mwaka, vilipigwa katika miaka mingi tofauti tofauti, lakini taarifa na point ambazo walikuwa wakizungumzia ndizo tunazileta kwenye tarehe, kwa sababu walioingia kwenye kikao tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 325 AD, mimi nawafahamu hadi kwa majina. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba kumbe tulipigwa mchana kweupe, lakini watu hawajui, watu hawafahamu. Na mwisho wa siku sasa ukweli unajitokeza. Kumbe yale mfalme aliyosema kikao Uturuki, kumbe ni kweli bwana. Yaani akimsikia na yule shehe anasema kumbe kweli bwana. Lakini ndiyo, kwa sababu asili ya watu na jinsi ambavyo tulipotoka si rahisi kuweza kuubaini ukweli, kwa sababu walio wengi wanaishi uongo toka mwanzo wa kuishi kwao, wanaishi uongo. Wamekuta watu wanamwabudu Yehova. Yehova anasema ni Mungu kabisa. Adonai wanasema ni Mungu kwa lugha hizo, lakini sivyo. Yehova Adonai ni watoto ambao walizaliwa na mtu anaitwa Hud, na huyo Hud ndiye anayeleta Wayahudi. Yaani Yahud ni Kiarabu ambao unaposikia Yahudi, yani ni Waarabu ambao ni Wahudi. Yaani kwa mfano Mbeya kuna lugha wanapenda kuiita Mungu, huyu anajua Kiara Gwamaka. Maana yake ni nini? Huyu Mnyakyusa.
Ni Mungu mkubwa.
Mnasikia? Kwa hiyo Kiara Gwamaka, Mungu. Kwa hiyo waha tusitumie kwa sababu limesemwa Mbeya na wakati maana ni nzuri. Kwa hiyo unaposikia Yahudi, Wayahudi, sasa sisi Waswahili tuliongeza wa Yahudi, wala tuseme Wahudi, yani tuseme Wahudi. Sasa sisi na ile Yahudi, maana juzi kati kulikuwa na misemo ilikuwa inapita kama joke au tani, wanasema jamani tufanye ibada, wanasema ya Yahudi wanasema amen, ya Rahim wanasema amen, ya Abudi wanasema amen, ya Skandinavia watu wakasema Kwa hiyo ile ya ni kiunganishi chao katika kuishi kwao. Kwa hiyo Yahud wale ni Wahudi, yaani sisi tulitakiwa kusema Wahudi, sio Wayahudi. Si kama naeleweka? Kwa hiyo unaposema Wahudi ni watoto wanaotoka kwenye familia ya Yahudi, wale ndio wanaitwa Wayahudi.
Ila ya ni ile lugha yao tu ambayo wanasema ya Rahim, si ya Rahimani, ya nani. Kwa hiyo Yahudi ni watoto wa Hudi. Hao ndio walioenda huko mashariki ya mbali kuanzisha uwepo na wakaishi. Sasa wale watoto wajukuu wa Hudi ndio wanaitwa nani? Jehovam. Je, mnamuita Jehova? Ni anaitwa Jehovam. Adonai anaitwa hivyo hivyo Adonai. Akina Ayeri, akina Timikri, akina nani huyu Airaki, wote ni majina ya ukoo wa Hudi. Ndio maana nasema Wayahudi. Ndio maana ukifuatilia hao watu ni kabila hii. Lakini kumbukeni yule mheshimiwa alikuwa na wake wangapi? Niliwaambia alikuwa na wake wangapi? Mzee Perisi tulianza nanyi, haya niliyafundisha sana mwanzo, wengine ambao wamedakia kati hawajayajua. Niliwaambia alikuwa na wake
Wawili.
ambaye leo ndio wanatafsiri nani na nani? Adam na Eva. Si kama naeleweka? Nishatoa historia ambazo hamtazisikia. Niliwaambia hivi, mtu asipokuja kuna mengine huwa hajirudii. Yatajirudia tu kwenye mazungumzo, ila kamwe huwa hayajirudii mengine. Maana niliwaambia hivi, India huwa wana tabia ya kuchoma maiti mpaka mama, nimesema India naona ukafurahi sana. India huwa wana tabia ya kuchoma maiti, majivu kabisa. Nikawaambia, mnajua ni kwa nini wanachoma? Mnafahamu? Huyu anafahamu, wengine huyu anafahamu kwa sababu tulikuwa naye, yule pia anafahamu. Baba, kwa nini wanachoma baba?
Kwa wanakula watu.
Yes, yule anafahamu pia. Kumbe unafahamu kabisa. India katika utawala wa mfalme Ragahindi, wengine wanamuita Rakandi. Huyo mfalme wakati wa utawala wake ilijitokeza ukoo uliokuwa una tabia, mtu anapoacha mwili, yani akifa, wao wanakusanyika, wanasalia maiti, wanakula, wanagawana kitoweo. Na huo ukoo ulitishia amani sana pale, kwa sababu hao ndio waliokuwa wachawi wakubwa pia. Raga Hindi akaitisha kikao, wakafuatilia huu ukoo ni ukoo wa nani? Wakasema ni ukoo wa Kashmir. Na ukoo wa Kashmir ndio una hii tabia. Hii tabia wameitoa wapi? Wamerithi kutoka kwa kiumbe jini. Huyo kiumbe jini niwaambia anaitwa nani? Rabiu. Rabiu aliwarithisha watoto wa ukoo wa Kashmir, wakawa wanakula nyama za watu. Si kama naeleweka? Ambayo Hudi alikuwa na mke huyu mmoja, wakaamuliwa kufukuzwa. Yaani huyu nani, Raga Hindi alitoa amri mbili. Kwanza, ukoo wote wa Kashmir wafukuzwe waondoke, watoke katika ardhi takatifu ya India. Mama, mbona angalia ardhi takatifu ya India. Na akaamuru pale ambapo Muhindi akiacha mwili awe anapigwa moto mpaka kuteketea, ili asiwepo maovu ya namna hiyo ya kula watu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.